Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mpendwa katika Bwana, tunaendelea na kipindi chetu cha somo la maadili ya Kikristo. Na kipindi hiki ni kipindi cha saba au somo la saba. No, somo la nane. Somo la nane. Somo la saba tulimaliza kipindi kilichopita. Sasa tunaingia somo la nane. Na somo la nane ndilo somo ambalo linaweza likawa ni refu katika kozi ya maadili ya Kikristo. Na kwa kweli tusipozungumzia masuala ya ndoa, tutakuwa hatujatenda haki. Tutakuwa tumekosea mno. Tutakuwa ni kana kwamba hatujazungumzia maadili ya Kikristo. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia juu ya kusema ukweli na uongo, na tukaangalia matukio kadha wa kadha ambayo katika maandiko matakatifu watu kadhaa hujaribu kudhibitisha kwamba watu hao ambao walihusika katika mazungumzo ya aina ile walisema uongo. Pamoja na hayo, bado kuna ukweli kwamba Biblia hairuhusu uongo wa aina yoyote ile. Hakuna uongo mweupe wala uongo mweusi. Swali. Kwa mfano, mshirika wa kanisani kwako ametenda kosa la jinai. Je, akikimbilia kwako mchungaji, utafanya nini? Ukimficha, utakuwa umeficha uhalifu. Ukimpeleka polisi, sijui atatafsirije. Lakini haya ni maswali mbalimbali ambayo tunapambana nayo. Tunaishi katika ulimwengu huu, tunatakiwa kutii sheria za nchi, lakini pia tunatakiwa kutii sheria ya Injili. Neno la Mungu linasemaje? Kwa hiyo katika mazingira ya aina ile inategemea na ujinai wenyewe. Kwa mfano, kesi kama vile kesi za mauaji, mtu ambaye amefanya uovu, mtu ambaye amefanya kwa mfano kesi kama hizi za kesi za ujambazi, kumficha mtu kama yule hata kama akiwa ni memba wako wa kanisani ni kutenda kosa, kumficha. Kwa sababu kumficha sio kwamba tu umeficha siri, ila umeficha uovu. Umeficha uovu. Lakini kinachokataliwa ni hiki. Be very careful. Mtu anakuja kwako kutubu dhambi, akasema nilimuua fulani, au na wewe ukatoka kwenda kuripoti. Hiyo ndiyo sio maadili. Hayo sio maadili. Kile ndiyo kinachokataliwa. Watu ambao huwa wanaenda kutubu kwa mchungaji hawawezi kuripotiwa kwenye vyombo vya dola. Sasa haya ni maadili. Kwa hiyo kwenye Ukristo mchungaji ni sio kazi ndogo, sio kama ambavyo wengine wanafikiria. Kwa hiyo tuliona mambo haya yanayoihusu jamii katika muktadha wa mahusiano na serikali, kwa sababu tunatakiwa kujua namna ambavyo tunapaswa kuishi katika ulimwengu wa leo, na hasa katika jamii yetu ambayo kuna serikali na kuna pia nini? Kuna kanisa. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kuelewa vizuri sana tunapojadili mambo haya kwamba ni mambo ya msingi mno. Sasa tunaingia kwenye masuala ya ndoa. Haya masuala ya ndoa ni yana changamoto nyingi, lakini tunahitaji kuyaeleza kwa undani ili kila mmoja aweze kuelewa. Sasa kabla hatujaendelea mbele zaidi, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya vipindi vilivyopita. Tumejifunza mambo mengi mno yanahitaji neema yako. Tusaidie Bwana. Hatuwezi kujifunza na kuelewa kwa undani kila kitu, lakini Roho Mtakatifu aliye ndani yetu atatusaidia kuyaelewa haya ambayo tunajifunza na kuyatumia katika maisha yetu ya utumishi.
Somo hili sasa linahusu masuala ya ndoa. Mungu, tunaomba utupe hekima na maarifa kupokea mafundisho haya. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Masuala ya ndoa kama ambavyo nimesema kwamba ni yanachukua muda mrefu sana, yani itatuchukulia muda mrefu kwa sababu kuna vipengele vingi katika masuala ya ndoa. Kwa hiyo tutayaangalia kwa undani sana na baadaye tutaangalia kila vipengele ambavyo vinahusiana na masuala ya ndoa. Kwa mfano, kipindi cha kwanza, yani hiki baada ya maelezo ya utangulizi, tutaingia kwenye eneo la ngono. Ngono ni nini? Maana kuna watu ambao wakisikia neno ngono wanastuka, wanataka kukimbia. Yes. Kuna watu wakisikia ngono wanataka kukurupuka, kukimbia haraka. Sasa taenda kujiangalia, tunataka kujua ngono ni kitu gani. Haya yote utayaona na kuyaelewa kabisa kabisa katika kipindi hiki. Na baada ya kuyaona haya, vile vile tutaangalia ni kwa namna gani tunaweza kuwa na ndoa safi. Ndoa ambayo inamtii Mungu, ndoa ambayo inaendana sawa sawa na mapenzi ya Mungu ambayo anataka yatimizwe kwa kanisa au yatimizwe kwa watu wake. Na tunapaswa kujua kwamba jambo la kwanza kabisa muhimu, ndoa ndiyo taasisi pekee ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuendeleza uumbaji wake, na hasa tunapozungumzia hii procreation ya mwanadamu, sio ya wanyama, kwa sababu ukisema na wanyama maana yake na wanyama nao wanahitaji kufunga ndoa. Wanyama hawafungi ndoa, na kwa sababu hiyo wanyama hawawezi kuingia kwenye ile procreation ya kawaida. Sasa ule kuzaliana tena na tena, ni ndoa ndiyo taasisi maalum ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulimwengu wanazaliana, wanadamu wanazaliana. Lakini pia ndoa imekuwa ikieleweka katika mazingira ya aina mbalimbali. Nchi za Ulaya, nchi za Asia, Afrika, kila mmoja wanaelewa kwa namna tofauti. Traditionally au kijadi, kwa mfano Afrika, ndoa si mapenzi kati ya watu wawili tu, lakini pia ni kati ya watu hao wawili pamoja na familia zao pamoja na jamaa zao. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameingia kwenye ndoa haimaanishi kwamba yeye ni yeye na kwamba anaishi peke yake. Hapana. Kwa mtu kabla hajaingia kwenye ndoa katika muktadha wa Kiafrika ni lazima aangalie, sio tu anajiangalia mwenyewe, bali anaiangalia familia nzima na jamaa nzima. Kwa hiyo katika muktadha wa Kiafrika, ilikuwa ni mara chache sana watu kuingia kuoa au watu kuoa nje ya nini? Nje ya ukoo, kwa sababu ya masuala hayo ambayo ni yako very sensitive kwa ajili ya ndoa. Na watu hawaoi tu. Na ninakumbuka pia hata kijijini kwetu, kabla ya kijana kwenda kuoa lazima waangalie kwanza katika ile familia. Kwanza kijana wa kiume anapotaka kwenda kuoa haangalii mtoto, hasa anaangalia mama wa ile nyumba, wa ile familia, mama, kwamba binti huyu mama yake ana tabia za aina gani, Binti huyu mama yake ana tabia za aina gani. Lakini pia hawaangalii tabia za mama peke yake tu, lakini kuna mambo mengine ambayo yanaangaliwa. Kwa mfano wanaangalia je, katika familia hii wanaishi maisha ya namna gani? Ni maisha ya aina gani ambayo watu wa familia hii wanaishi? Na kama wanaishi maisha ambayo ni maisha ya kiselasela, maana yake kijana ambaye anaingia kwenye kuoa basi anapaswa kujiandaa na familia ya kiselasela, na hiyo inakuwa na changamoto zake. Sasa kila mmoja anakuwa na tafsiri ya aina yake anapozungumzia swala ya lini, swala la ndoa. Na kwa sababu hiyo haya yote haya katika jamii yanaangaliwa kwa mawanda mapana sana. Kwa hiyo ndoa katika muktadha wa Kiafrika si swala tu la mtu peke yake. La upande wa kijana wa Upande wa kijana wa kiume. Kijana wa kiume anaangalia, nimesema upande wa kijana wa kiume tayari. Kijana wa kike anaangalia familia, anamwangalia baba wa ile familia. Baba yuko wa namna gani? They will ask, watauliza mara nyingi kwamba kwani baba yake ni mtu wa aina gani? Watauliza baba yake ni mtu wa aina gani? Baba yake na huyu kijana wa kiume akionekana kwamba ana matatizo, basi kijana anaweza akaingia katika changamoto za kuoa. Haya yote ni jamii imejaribu kuyaweka ili kuhakikisha kwamba ndoa inakuwa ni ndoa salama kabisa, kwamba wanaoingia kwenye ile ndoa sio wawili tu, wanakuwa ni familia, ni jamii. Kwa hiyo ni mbaya sana kijana wa kike au wa kiume kuingia kwenye ndoa akijua kwamba yuko peke yake. Hiyo ni mbaya sana. Na haya mawazo ya upeke yake, haya mawazo tumeyarithi kwenye ndoa za kimagharibi sana. Ninaposema kimagharibi ninamaanisha kwa wazungu. Mara nyingine sana umimi umekuwa ndio umetawala. Lakini katika muktadha wa Kiafrika, ukioa rafiki yangu, hujaoa mwanamke peke yake, umeoa a whole family, familia nzima inaweza ikaja kwako au wewe unaweza ukaenda pale. Kwa hiyo hayo yote lazima uyatarajie. Kwa hiyo hayo ndio, kila mila ina mila zake, kila sehemu ina mila zake na mambo mengine. Na kuna matarajio ambayo ndoa nyingi zinakuwa nayo wakati zinaanza. Kwa hiyo haya yote tutayapitia katika kipindi chetu. Lakini naweza kusema kwamba Mungu alianzisha ndoa kwa makusudi gani sasa? Kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Na wengi, kuna watu kadhaa ambao huwa wanakataa kwamba Mungu hakuanzisha ndoa. Watu wengi waliwahi kuniambia nilipokuwa nafundisha somo la ndoa mahala, wakasema, mchungaji, hatujaona andiko lolote linalosema ndoa imeanzishwa na Mungu. Okay, tutaona. So far sasa hivi twende. Mungu alianzisha ndoa, right? Mungu alianzisha ndoa. Unakubali, right? Kama Mungu alianzisha ndoa, kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Tunasema kwamba sababu ya kwanza ambayo inaweza ikaeleweka kwamba Mungu alianzisha ndoa, tutasema kwamba Mungu alianzisha ndoa kwa ajili ya kukamilishana. Mungu alianzisha ndoa kwa ajili ya kukamilishana. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 25. Nisingependa kusoma mahali pale, na ukisoma pia fungu hilo hilo katika Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 3 hadi wa 6. Mafungu haya mawili yanaelezea namna ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa makusudi ya kuiunganisha ile ndoa. Katika ile Mwanzo anasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Si vyema mtu huyu awe peke yake. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha Adamu alikuwa hajakamilika in a way kwamba atadhalisha kitu kingine chochote kile. Alikuwa yeye kama yeye, kwa sababu hiyo kusingeweza kutokea kitu chochote. Kwa hiyo mwanadamu kama kiumbe alikuwa bado hajakamilika. Kwa hiyo Mungu akamwona Adamu yuko peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na kwa sababu hiyo tunaweza kusema kwamba kusudi la kwanza la ndoa ni kumkamilisha Adamu, ni kumkamilisha mwanadamu wa kwanza. Tunajua ya kwamba uumbaji wa Mungu ulikuwa ni tofauti. Alimuumba kwanza Adamu, na baadaye tunaambiwa kwamba Mungu hakuona mtu yeyote ambaye alikuwa anafanana na Adamu, na kwa sababu hiyo akamfanyia msaidizi. Kwa hiyo tunasema kwamba ndoa ilikusudiwa kwa ajili ya kukamilishana. Hii haimaanishi kwamba sasa wale ambao hawana wake hawajakamilika. Hapana, hizo ni just slogan za mtaani.
Hiyo ina maana nyingine. Tunaongelea katika ile mwanzo kabisa Mungu anapomuumba mwanamke katika kuwaunganisha. Lengo ni kukamilishana na kukamilisha kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuwa amewapa. Kwa hiyo unapooa, unapoolewa, unakamilisha kusudi ambalo Mungu amekuwa amelikusudia kwa ajili ya kujenga familia hiyo. Lakini pia tunaweza kusema kusudi sasa la pili, hili ndio kusudi la pili, tunaweza kusema kuzaliana. Kuzaliana. Mtakuja kuona kule mbele hawa ndugu hawa wanaoshadidia ndoa za mashoga wanakataa kwamba kusudi kuzaliana haikuweza kuwa kusudi la Mungu kamwe. Wanasema hivyo. Wanasema kwamba hamna kusudi la Mungu la kuzaliana. Lakini tukisoma Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 28 tunaona kwamba Biblia inasema zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Ni kweli kwamba hata wanyama nao wanazaa na kuongezeka. Hata hivyo, tofauti ya mnyama na mwanadamu ni kwamba kuzaliana kwa mwanadamu ni kupitia ndoa. Na kwa ajili ya kujenga familia bora. Na kwa sababu hiyo Mungu alikusudia watu hawa wazaliane na kuunda familia thabiti zenye upendo. Na upendo unaoneshwa kwenye ndoa. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 22 hadi ule wa 23. Tunaweza kuona mahali pale ni kwa namna gani ndoa inakuwa ni baraka kwenye familia, na watu hawa wanaonesha upendo wa ndani kwenye nini? Kwenye familia yao. Na kwa sababu hiyo haya ni makusudi ya Mungu kwa ajili ya ndoa na alivyotengeneza katika mazingira hayo. Kwa hiyo kusudi la Mungu katika kumuumba mwanadamu, pamoja na kuwepo kwa makusudi mazuri pia ya ndoa, kumekuwepo na changamoto nyingi katika ndoa, nyingi mno, nyingi mno. Na wakati mwingine changamoto hizi zinakuwa zinahatarisha taasisi hii ya ndoa. Changamoto hizi zinahatarisha taasisi ya ndoa. Sasa tutaziangalia changamoto baadaye, lakini hizi sio changamoto tu kama changamoto, lakini ni mambo ya msingi katika ndoa. Lakini kwa sababu hiyo mengine yamepotoshwa yakaonekana kuwa ni changamoto. Sasa tutaangalia mambo muhimu sana ambayo yanapaswa kuonekana kwenye ndoa, lakini pia mengine yamepotoshwa kwenye ndoa. Sasa tutaanza na sehemu ya kwanza baada ya kuwa tumeona hii hapa. Tutaanza na sehemu ya kwanza ambayo tutaendelea nayo ni moja. Sasa hapa ni ngono. Ngono jamani, ngono labda niseme mapenzi, lakini unajua kwa nini natumia neno ngono? Ngono ndio lenye maana yenyewe yani. Ngono of course ni kufanya mapenzi, lakini ngono ni ngono. Yaani hili neno ni ngono, ingawa wengi wakilisikia neno hili wanasikitika sana, wanafikiri kama tumesema matusi. Sasa tutafundishaje bila kutumia maneno haya? Sasa tupate wapi maneno mengine wapendwa? Tupate wapi maneno mengine? Tunatumia maneno haya haya. Kwa hiyo ngono, ngono, ngono kama ngono. Ngono ni kufanya mapenzi, ni kufanya tendo la ndoa. Na kwa kweli sasa katika eneo la ngono, ngono ni muhimu katika ndoa. Ndoa haiwezi kukamilika bila ngono. Kuna kundi la watu ambao hapo katika historia ya kanisa wanaitwaje wale? Ma agapei, something agapei. Agapei, hili ni neno ambalo lina Kilatini lakini pia ni la Kigiriki. Agape. Sasa wale waende eti wanaoana watu wanafunga ndoa afu wasifanye mapenzi. Eti wameapa kutokufanya mapenzi. Kwa hiyo wameapa kupambana na tamaa za ndoa. Kwa hiyo anafunga ndoa kama leo hivi, anafunga kwenye harusi kabisa, alafu akienda kulala wanalala tofauti. Na hao watu sio kwamba wana matatizo ya viungo vya siri, Sio kwamba wana matatizo, wanakuwa fiti, ila wanapimwa, wanapimwa kwa uwezo wao.
wa kukwepa ngono. Kanisa limepitia kwenye changamoto nyingi. Labda sijajua kama hawa watu siku hizi wapo, lakini katika kanisa la kwanza, la kanisa la awali kabisa, acha lile kanisa la Matendo ya Mitume, baada ya mitume pale katikati hata kwenye kanisa la kati kuna watu wa namna hii ambao walikuwa ni wengi sana. Walikuwa wanafunga ndoa afu wanaamua kukaa katika maisha ya useja. Pamoja na hayo yote, bila ngono ndoa haijakamilika, sio ndoa. Watu walikuwa wananiuliza, mchungaji, mimi nimeolewa na mume wangu, lakini tangu tulipooana siku ya kwanza tu hatukuweza kufanya chochote. Na sio ndoa. Sio ndoa. Sasa si imefungwa kanisa. Sasa ndoa inafungwa kanisani, lakini wanaokamilisha ile ndoa ni ninyi. Ni ninyi. Kwa hiyo ndoa inakamilishwa. Ndoa inafungwa kanisani au kokote kule, lakini wanaoikamilisha ndoa ni ninyi. Ndoa iwe safi na malazi yawe safi, Waebrania 13. Sasa kama ninyi mmeshindwa kuikamilisha ndoa, haiwezi kukamilika. Naongea na wewe. Sasa wengine wanafikiri kwamba hamna shida hata no. Labda kama hiyo issue itokee kwenye ndoa kwamba mlishaendelea we, alafu mbele kwa mbele kule kukatokea tatizo, hapo sasa tutatafutana kwa ajili ya kushauriana. Lakini ngono ni muhimu sana. Kwa hiyo bado kwa sababu ngono ni muhimu sana, ndiyo sehemu ambayo shetani amepata nafasi ya kuishambulia. Amepata nafasi ya kushambulia. Kwa sababu hiyo tutaangalia mambo mengi. Tutaangalia mpaka mambo ya pornografia, kwa sababu pornografia ni mazingira ya kingonongono. Tutaangalia. Kwa hiyo sikiliza kwa makini sana, pate msimamo wa kibiblia kuhusu mambo haya. Na kweli najua kuna watu wengine wakisikia neno ngono wanastuka, kwa sababu wanaona kwamba ni jambo kama la aibu aibu hivi. No, sio aibu. Ni kitu ambacho Mungu alikitengeneza. Na kwa sababu Mungu alikitengeneza, maana yake chochote kile ambacho kimetengenezwa na Mungu ni safi. Ni safi, ni safi, ni safi. Sasa kwa kweli ngono ni katika mahusiano ni ya muhimu sana. Kwa hiyo hakuna mahala ambapo mtu anaweza akafika akasema kwamba ngono sio muhimu kwenye ndoa. Hapana, ni muhimu sana. Kwa hiyo na mapenzi yana nguvu, ngono ina nguvu sana katika mahusiano. Kwa hiyo tunahitaji kujua Biblia inasema nini juu ya ngono, na wakati gani wa kufanya ngono, na kwa namna gani watu wanatakiwa wafanye ngono. Kuna mambo mengi ambayo tutaangalia. Tuangalie sasa msingi wa kibiblia kuhusu kushiriki ngono. Msingi wa kibiblia. Msingi wa kibiblia. Biblia inasema nini juu ya kushiriki ngono? Biblia inatumia lugha maalum kufanya mapenzi. Kwa mfano, tunapata neno la kujua katika 4 Mwanzo 1 inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba. Sasa hili neno kujua maana yake linamaanisha mapenzi, linamaanisha tendo la ndoa. Kwa hiyo kujua lina dhana pana kabisa ya kwamba walifanya mapenzi hawa watu, akamjua. Ni neno ambalo lina kitafsida ndani yake, lakini akamjua. Kila lugha ina tafsida. Kila lugha ina tafsida. Kama nikiongea hapa namna neno lenyewe la kufanya mapenzi nikiongea hapa mtakimbia. Sasa tafsida ya Biblia ni kumjua, akamjua. Na wengi wanasema kwamba hii ina maana pana sana, kwamba neno kujua lina siri kubwa ndani yake. Sasa kwa sababu hiyo tunaweza kusema kwamba ngono ni nzuri. Ni nzuri. Ya kwanza, point ya kwanza, Tuseme hivi, ngono ni nzuri. Alafu ngono ni ina nguvu. Ina nguvu. Alafu tunasema ngono inahitaji kudhibitiwa. Ngono inahitaji kudhibitiwa. Tutaangalia vitu hivi kwa haraka. Kwamba ngono ni nzuri, lakini ngono ina nguvu na kwa hiyo inahitaji kudhibitiwa. Tunaposema ngono ni nzuri tunamaanisha nini? Kwa asili ngono ni kitu kizuri sana, na sio mbaya hata kidogo. Maandiko yako wazi kabisa yanapoelezea ngono katika tendo la Mungu alipomuumba mwanadamu. Kwa hiyo Mungu aliumba ngono. Kwa hiyo walifanya mapenzi hata kabla ya anguko. Walifanya mapenzi hata kabla ya anguko. Kwa hiyo ngono ni sehemu muhimu sana ya uumbaji. Kwa sababu kila kitu ambacho kimeumbwa na Mungu ni kizuri. Na kwa sababu Mungu aliumba ngono pia, maana yake ni kwamba hiyo yote nayo ilikuwa ni safi mbele za Mungu. Kwa hiyo ngono ni sehemu muhimu mno katika ndoa, na bila ngono hakuna ndoa. Na wanandoa wanakuwa mwili mmoja wanapokuwa wameshiriki tendo la ndoa na si vinginevyo. Sasa ukisikia hicho kitu sasa kwamba kuna siri, ndiyo hiyo sasa kwamba kuna siri kubwa mno, kwa sababu kama Mungu ana value, kama Mungu anathamini tendo la ndoa kama sehemu ya kukamilisha moja kujumulisha moja sawa sawa na moja, maana yake kuna siri ndani ya tendo la ndoa. Kusudi la tendo la ndoa inaweza ni kuwa furaha kwa wanandoa hawa. Katika maandiko matakatifu ni wazi kwamba Adamu na Hawa walianza kufurahia mapema kabisa tendo la ndoa, na pengine wasomi wengi wanasema kwamba walichelewa hata kupata watoto, kwa sababu tunaona wanapata watoto baada ya anguko, na Mungu aliwaumba, walienjoy katika ile bustani ya Edeni. Wengi wanasema angalau ilichukua miaka kadhaa, haikuwa siku moja mbili tatu, haikuwa mwaka mmoja pengine. Huenda haikuwa mwaka mmoja. Kwa sababu hiyo, ile kusudi la kwanza kabisa la ngono ilikuwa ni kuwafanya hawa Adamu na Hawa waweze kufurahia maisha yao na waweze kuenjoy vizuri vizuri wanapokuwa katika bustani ya Eden. Kwa hiyo ngono kwa asili ni nzuri, Kwa hiyo si watu wengi hawashauriwi kuishi maisha ya useja. Maisha ya useja ni yana changamoto zake. Ingawa kuna changamoto kwenye ngono, lakini mpendwa, nikwambie tu kwamba tendo la ndoa au ngono ni kitu ambacho Mungu alikiandaa kiwe na nini? Kiwe ni kitu cha furaha. Furaha ya tendo la ndoa inaonekana wazi kwa namna ambavyo Biblia inatumia maneno yake inapozungumzia kuhusu via vya uzazi. Kwa mfano, Biblia inatumia neno utupu kama sehemu za siri, kwa ajili ya kumaanisha sehemu hizo za siri za mwanamke katika Walawi sura ya 18 6 hadi 19 na katika Samueli ya kwanza 20:30 pamoja na mistari mingine yote. Ukisoma kitabu utakuja kuelewa vizuri. Lakini pia inatumia neno mguu. Neno mguu. Neno mguu inamaanisha sehemu za nini? Sehemu za siri za mwanaume. Inazungumzia Kutoka 4:25, Isaya 7:20, kwamba katika Isaya 7:20 kwamba malaika, yani malaika ya miguuni. Sasa malaika ya miguuni, wewe sasa kwa ushamba unafikiri. Sasa unafikiri nini? Ninaposema malaika unamaanisha nini? Unaelewa? Sina neno la kutumia kwenye tafsida zaidi ya hiyo. Malaika umeelewa? Sio malaika wale wa mbinguni, wale wana malaika, hapana. Umeshaelewa, of course, jiongeze. Kwa hiyo Biblia inaposema malaika wa miguuni maana yake ni nini? Maana yake inaongelea sehemu za kiume za Za nani? Za sehemu za siri za kiume. Sasa yani yale mazingira sasa, malaika iliyo katika sehemu za siri za mwanaume. Sasa nisije nikaongea huko sasa nikaanza kuongea na matusi sasa, na huku kuna watoto wetu wanatusikiliza bwana, sawa eh? Mimi sio mwana mafundisho ya ndoa, mimi ni mwana systematic theology. Kwa hiyo ninafundisha kitu cha uhalisia, sifundishi semina ya ndoa, nafundisha ukweli kuhusu ndoa yenyewe, sio semina ya ndoa. Okay? Sasa ndoa katika mazingira haya, mafungu haya yanaonyesha kwamba ndoa ni kitu cha kufurahia. Yes, kama ufurahii ndoa ni wewe. Ndoa kitu cha kufurahisha. Sasa watumishi wengi wamekuwa na changamoto sana wanaposikia neno hili, kwa sababu mtu mmoja sio mtu mmoja, kwanza niende tu direct kwamba ni mtu mmoja of course. Nilikuwa nasoma kitabu cha mwandishi mmoja anaelezea kwamba amefanya utafiti kwa ndoa nyingi za watumishi wa Mungu zina shida. Ndoa nyingi za wachungaji zina matatizo. Ndoa nyingi za wachungaji wa injili zina shida, ni vurugu. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mnakuwa kiroho sana kwenye tendo la ndoa. Sasa hiyo sio kiroho, sio jambo la kiroho hilo. Mungu ametengeneza ili watu waenjoy, wafurahie. Sasa wewe unafika unaanza kumwambia, hey, unaanza mkeo tena kumwambia Bwana Yesu asifiwe kwenye tendo la ndoa. Hivi mambo yataeleweka? Anyway, sio semina, lakini wakati mwingine niwe na wadonolea kidogo ili wasaidie. Wachungaji wengi wana ndoa zao zina shida kwenye maeneo yale kwa sababu wanatreat tendo la ndoa kama kwamba wanatimiza wajibu. No, ni kitu cha kufurahia. Hebu ngoja tuachie hapo. Ngoja tuachie hapo. Baada ya ndoa, Mungu alisema wakifanya ile zaini mkaongezeke. Ingawa tendo waliendelea kulifanya, lakini kusudi lingine la kwenye tendo la ndoa sasa, ile ngono ili nzuri, kwa sababu ndiyo njia ambayo ya asili ambayo watu wanazaliana. Tutaangalia kule mbele namna ya kuzaliana kwingine, lakini mambo ya uzazi. Lakini hapa msingi ni kwamba kabisa kabisa watu wanazaliwa kupitia nini? Kupitia ngono. Na kwa sababu hiyo usije ukafikiria kwamba ngono ni kitu kibaya sana. Ngono ni kitu kizuri. Na kwa sababu ngono ni kitu kizuri, ina nguvu nyingi. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ina nguvu nyingi, ngono inatakiwa kudhibitiwa. Mungu amedhibiti ngono. Hiyo lazima twende. Tusiseme tu kwamba ngono ni nzuri, tukaendelea kushangilia ngono nzuri, ngono nzuri, ngono, alafu mwisho tusielewe. Ngono imedhibitiwa katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanadhibiti ngono. Ni katika utaratibu wa ndoa peke yake ngono inakubalika. Ni katika utaratibu wa ndoa peke yake. Hakuna sehemu nyingine ya maandiko ambayo inaonyesha kwamba mwanadamu anaweza akafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo watu wasioweza kujua tendo la ndoa kwamba lina nguvu na inahitaji kudhibitiwa, angalia namna watu wanavouana wanapokuwa wamekamatana ugoni, wanapokuwa wamekamatana uzinzi, wanapokuwa wamekamatana kwa kutokuwa waaminifu kwenye mahusiano. Angalia namna mtu ambavyo anaweza akanuna kwa muda wa wiki 5. Angalia mtu anavyoweza akaamua kukublock kwenye simu kwa sababu ulikuwa na mahusiano naye hata kwa miaka mingi, kwa sababu ulifanya ngono naye. Kwa sababu hiyo ngono ina power, ngono ina nguvu, na kwa sababu ina nguvu Mungu amedhibiti ngono. Na kudhibitiwa kwa ngono ni kupitia ndoa peke yake. Kwa sababu hiyo tendo la ndoa kabla ya ndoa ni mwiko. Tendo la ndoa kabla ya ndoa haliruhusiwi kabisa. Tendo la ndoa kabla ya ndoa ni shughuli ambayo watu wengi wanafanya mapenzi kabla ya kufunga ndoa. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba tendo hili linakatazwa kabisa katika maandiko matakatifu. Mungu mwenyewe ameeleza mambo haya katika Biblia. Maandiko mengi yanaonyesha wazi kwamba ndoa, watu wanapofanya mapenzi kabla ya ndoa, wale watu wanakuwa wanafanya dhambi ya uasherati. Tuna changamoto sana sisi watumishi wa Mungu.
Zamani angalau, sasa hivi tuna jamii ambayo imesha, yani jamii tunayoishi ni corrupt society, yani kwamba watu vijana wanafanya mapenzi bila hata kujali kwamba ni ndoa au sio ndoa. Kwa hiyo tuna vijana wengi ambao wana mahusiano ya mapenzi. Unakuta kijana na mtoto hapa na mtoto hapa na mtoto hapa na mtoto. Wow. Unafikiri hiyo ni sifa? Sio sifa, ni uchafu huo. Kwa hiyo Biblia inakataza kabisa, inakataza kabisa kushiriki mapenzi kabla ya ndoa. Hata kifamilia, familia nyingi katika jamii zetu zilikuwa zinadhibiti uasherati wa namna hii. Lakini kwa sababu hiyo watu wengi wamekuwa wakisema kwani ndoa iwe inafungwa lini? Kwa hiyo linakuja lile swali la kwamba je, ili nioe ni lazima, ili niweze kushiriki mapenzi ni wakati gani sasa? Ni kweli ndoa inahesabika kwamba ni ndoa pale ambapo watu wanakuwa wameshiriki mapenzi. Lakini mkishiriki mapenzi bila kufuata utaratibu, hiyo sio ndoa. Huo ni uasherati. Huo ni uasherati. Kwa hiyo ninaweka vitu hivi viwe wazi. Maana kuna watu ambao wameshaanza kujiuliza maswali hapo kwamba itakuwaje. Huo ni uasherati. Ili usiwe uasherati, lazima sheria za ufungaji wa ndoa ziwekwe wazi. Kwa sababu hiyo, tunaposema kudhibitiwa ndoa, ndoa inadhibitiwa na vitu vingi. Biblia inadhibiti ndoa. Sheria za nchi zinadhibiti ndoa, kwa sababu ndoa ni taasisi muhimu. Na Mungu ameweka sheria za nchi, serikali za kiraia ili kudhibiti mambo yake, mambo ya kimungu. Kwa sababu hiyo, tunapozungumzia ndoa, tunakuwa tunazungumzia kitu cha maana sana. Sasa watu wengi ambao wanauliza maswali kwamba je, kwani lazima nioe? Kwani lazima nifunge ndoa ili ndoa yangu ionekane kwamba ni ndoa? Hilo ni swali ambalo wengi wananiuliza. Je, unatarajia kwamba nitajibu nini katika swali hili? Wengi wanasema hivi, oh, mchungaji, mimi baba yangu anajua kwamba nina mpenzi, mama yangu anajua nina mpenzi. Na aibu kubwa siku hizi, mama, yani sijui tufanyaje, mama anajua kabisa mtoto wake ana mwanamume, wanafanya mapenzi, anamwacha, anajua wanafanya mapenzi, hawajaoana, na mama anasema, hii mwanangu, Mungu awabariki. Mungu awabariki wapi? Unapoteza familia. Kwa hiyo tunatakiwa tuifundishe jamii kwamba mapenzi nje ya ndoa ni dhambi, ni uasherati. Lakini swali, je, ni lazima nifunge ndoa ndipo nishiriki mapenzi? Ni lazima? Kwani siwezi kwenda kumuomba huyu binti tu kwa wazazi wakanipa afu mimi nikaendelea kuendelea na maisha? Naomba niachie hapa. Kipindi kingine nitaendelea kujibu swali hili. Mungu akubariki, lakini natamani ndoa yako iwe ndoa iliyobarikiwa, iwe ndoa ambayo imefunikwa na nguvu ya Mungu. Tunaongelea eneo la ngono, ni muhimu sana. Kwa hiyo kipindi kijacho pia nitaendelea na sehemu hii. Mungu akubariki sana, tukutane kipindi kijacho. Asante sana.